Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani.
Siku hii ya leo Nandy ametambulisha record label yake mpya inayoitwa The African Princess na amekwisha tangaza ujio wa msanii wake wa kwanza. Bana, ameweka wazi record label yake hii itakuwa na utofauti kidogo kama ambavyo tumezoea. Je, ni utofauti gani huo? Mimi nitakusanua kila kitu, lakini naomba subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na story zote za burudani kila siku. Okay, hii ni video ambayo imeachiwa na media kubwa sana hapa nchini Tanzania, na izungumzia Clouds Media, ikimuonyesha mwanadada Nandy akiitambulisha record label yake hiyo mpya kabisa. Lakini Nandy pia naye ameweza kushare ujumbe. So tutazame kwanza ujumbe wa Nandy akizungumzia utofauti wa hiyo lebo yake, halafu then tutakuja kutazama video hii ama kumsikiliza Nandy anachokizungumza katika video hii akizungumzia kuhusiana na hiyo record label yake. Okay, katika ujumbe ambao Nandy ameuandika kupitia Instagram page yake ambao ameambatanisha pia na picha ya hiyo record label yake, yaani logo, ameandika: nina furaha kubwa kuileta kwenu rasmi The African Princess Label 2023, lebo ambayo itahusisha wanawake tu. Kama tunavyoona industry ya watoto wa kike ni chache sana na uthubutu umekuwa ni mdogo, so tunaamini na kuomba The African Princess Label itaongeza wingi wa vipaji vya watoto wa kike waliopo mitaani wenye ndoto kubwa ya kuwa wanamuziki. Ni matumaini yangu makubwa kwa media blogs, mashabiki mtatupokea kwa moyo mmoja na kutupa support ya hali na mali ili tuweze kufanikisha ndoto za mabinti walio mitaani. Lakini pia hii lebo sio ya Watanzania tu, ni lebo ya Afrika, so tutarajie kuona vipaji mbalimbali kutoka nchi mbalimbali, ndo maana inaitwa African Princess Label. Shukrani za dhati kwa watu wote waliopokea hili. Huu ni mwanzo. Kaa karibu na mtandao wako, maana soon tutamzindua msanii wetu wa kwanza. Okay, so surprise ya kwanza itakuwa ni kumzindua msanii wa kwanza, lakini utofauti wa lebo hii kama ambavyo ameandika hapo nani kwamba hii itakuwa ni lebo ya wasanii wa kike tu, so hatutaona wasanii wa kiume humo. Je, huyu msanii wetu wa kwanza atakuwa ni nani? Je, Angela? Okay, tupe maoni yako pia. Je, unahisi msanii wa kike wa kwanza ambaye atasajiliwa katika hii record label atakuwa ni yupi huyo, ama unatamani angekuwa ni yupi huyo? Anyways, sasa hii ni time ya kwenda kusikiliza kile ambacho Nandy amekizungumza katika time ambayo alikuwa akizindua record label hiyo, au sio bana? Okay, lakini kabla hatujaenda kumsikiliza, tucheck na baadhi ya maoni ya wadau wa muziki. Kuna ambao wanadai kwamba hii record label of course Nandy inaweza ikaja ikamletea shida hapo baadaye, kwa sababu kama itakuja wasanii wa kike wakamzingua na akahitaji kusign wasanii wa kiume, inaweza ikawa ni changamoto kwake, kwa sababu lebo yenyewe ina jina la kike The African Princess, so haitowezekana tena kuwasign wasanii wa kiume. So wapo ambao wanamshauri kwamba maybe angeiacha tu ikawa general na nini, lakini akaendelea tu kusajili wasanii wa kike tu na baadaye akimzingua aje sign pia na wasanii wa kiume. Anyway, nawe pia unayo nafasi ya kutupa maoni yako. Je, una maoni yapi kuhusiana na record label yetu mpya kutoka kwa mwanadada Nandy mpambanaji The African Princess? Huyu hapa, tumsikilize. Usiache kusubscribe kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na stories zote za burudani kila siku.
Enda kukizindua rasmi Jumatatu ya leo tarehe 10 na Thank you so much. It's the African Princess Label. Siku ya leo, Jumatatu ya leo rasmi nazindua lebo yangu ya The African Princess 2023. Kwa mengi zaidi naomba niwaeleze sasa.
Hongera pia.